Mimi naamini kabisa hili ni taifa la kimpira na kuna nafasi ya sisi kufanya vizuri. Mimi kama utaniambia kitu cha kushauri, kitu gani naweza nikashauri kama Mtanzania tu, mimi naamini sababu ambazo zilizungumzwa na technical staff, sababu zenye mashiko kabisa, sababu bora, naamini warudi waziangalie vizuri, kama kuna uwezekano wa kuwashawishi zaidi wajaribu kuwashawishi, sababu ambazo zilikuwa tumezipata mwanzoni tuzipate kwenye mchezo unaofuatia. Bila kitu chochote, tunawahitaji sana Mbwana Samatta na Simon Msuva kwenye national team. Sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya experience. Sometimes kwenye nyakati kama hizi experience inaweza kusaidia kushinda mechi. Simaanishi kwamba wanachezaga wanashinda mara zote, lakini nasema kuna moment experience inaweza kukusaidia kushinda. Kwa hiyo naamini walikuwa na sababu zenye mashiko wa wachezaji wakashindwa kujumuika na sisi kama taifa kwenye mchezo huu wa leo. Kama iko nafasi ya kwenda kuwashauri kwenda na wao kuona kuna uhitaji huo, basi wajumuishe, kwa sababu kwenye vita kama hivi hautakiwi kuchagua silaha. Hata kama una silaha yako hiyo unayo, itumie kwa ajili ya kufanya vizuri. Tuna timu nzuri sana ambayo tukiongeza na experience kidogo, kuna hali na mimi tutafanya vizuri kwenye mchezo wa pili wa marudiano.
Kwenye hali kama hii, kuna mtu wa kulaumiwa ama ipo haja ya kulaumiana?
Sidhani kama iko haja ya kulaumiana. Ndio mchezo wa kwanza, bado mechi tano zinakuja mbele. Yaani kwenye hili kundi bado mechi tano. Tumecheza leo mchezo wa kwanza nyumbani, sio kama tumefungwa, tumeangusha tu alama mbili na ile faida ya kucheza home upate matokeo mazuri. Kwa mimi naamini bado nafasi bado ipo, na sisi Watanzania ni watu wenye roho ngumu sana Afrika. Huwaga hatujui kukata tamaa sisi. Tuko na timu yetu, tutaendelea nayo mpaka mwisho, tutaisupport kwenye mechi ya marudiano na naamini inshallah tutafanya vizuri. Salama, huna maswali? Kama bwana. Hauna maswali siku hizi?